Feisal ni mchezaji mkubwa kwa maana kwamba kila media inataka content yake, kila mchambuzi anataka kumzungumzia Fei, anamchambua Fei, kila kitu.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo huo ukubwa huwezi kuuzuia watu kuongea. As long as ni Mtanzania na Watanzania wanafurahia, wanasherehekea kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa, wacha wamfurahie, kwa sababu sio kila timu inaweza kumpata Fei akawa mchezaji wao.
mm, mm.
So kwa hiyo Fei wao wasiwe sehemu ya Fei Tanzania hii, hata kama achezee timu yao. Kwa hiyo ndo hivyo anawaburudisha katika mtindo huo. Anaweza asiwaburudishe uwanjani, lakini anawaburudisha kwa kumsema, wengine kwa kujipa raha tu kwamba tutamchukua mwakani. Basi inatosha hiyo kufanya maisha yawe mepesi. Unajua maisha yana mambo mengi sana yanasumbua. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwa matumaini kwa mwakani Fei atakuwa wa kwetu, alafu unalala vizuri.
Yeah. Mm, mm,
Siku inafika Fei hayupo kwenu. Unafahamu, lakini tayari ile siku ulisogeza mbele, alafu unajitengenezea tumaini lingine, basi atakuja mwakani.
mm.
Basi hivyo tu.
Alipovaa ile jezi ya Simba hamjashtuka.
Ni utamaduni. Alafu sio peke yake unajua.
Mm.
Unaona Fei alivyo mkubwa sasa. Waliobadilishana jezi walikuwa wengi pale, lakini kila mtu akamzungumza Fei.
Ila yeye ndo alienda.
Umeona ukubwa wa Fei mwingine wote. Walibadilishana jezi walikuwa wengi. Alafu ile jezi alibadilishana na Kapombe, na Kapombe naye alivaa jezi ya Azam. No one kuna Fei atasikika Kapombe.
Ila Kapombe hajasikika.
Fei yupo. Kuna vitu vikitokea, akitokea na mtu fulani anasema katuharibia story.